Leo tuko na dada anaitwa Susan Kanora. Ndio mwanamke wetu wa shoka.
Kanora. Sawa.
Anafanya nini? Anajishughulisha na nini?
Ndio.
Tutakuja kusikiliza muda si mrefu katika mwanamke wa shoka, lakini anafanya mambo makubwa sana ambayo yanahitaji kujitoa zaidi na pia upende unachokifanya.
Naam.
Mgeni wetu karibu sana studio.
Asante.
Susan Kanora, yeye ndio mgeni wetu leo. Jitambulishe kwa wana Uhondo, msikilizaji wa EFM ambaye anakusikiliza hivi sasa na wanawake ambao wangependa kujua kuna mwanamke gani leo yuko studio, mwanamke wa shoka.
Kwa jina naitwa Susan Kanora na mimi ni mjasiriamali, ni mwanamke ambaye najihusisha na kufanya tiba, mazoezi tiba kwa watu wenye matatizo ya migongo, waliopata stroke, ndo kazi zangu nazozifanya mimi.
Uhondo.
Na pia kazi zangu nazofanya, nafanya ile mobile ya kufata mgonjwa alipo. Sababu naelewa kazi yangu, mtu lazima umfuate, ukishamfanyia ile mazoezi lazima anahitaji apate muda wa kupumzika. Huwezi kumwambia mtu kumfanyia mazoezi alafu akaondoka, kwa sababu najua mazoezi yake ni yana maumivu kiasi gani.
Yanakuwa yanauma.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo inatakiwa apate muda wa kulala pia.
Yeah.
Na lazima atalala.
Baada ya lile zoezi lazima alale.
Baada ya zoezi lazima usingizi utampata.
Na hii imewalenga watu wa aina gani?
Madereva, watu wa maofisini, watu wanaosimama sana, mafundi vyereani. Sababu hii inawalenga watu wengi. Unajua migongo sasa hivi haichagui, sio kama zamani tulikuwa tunasema tu ni wazee. Lakini sasa hivi haichagui. Si wa baba, si wa mama.
Kweli kweli kweli.
Wagonjwa.
Wagonjwa pia, wagonjwa wale ambao wana shida ya migongo. Unajua pia muscles zinasumbua sana. Hamna kitu kibaya kama misuli inapomkamata mtu, na hii misuli huwa pia mpaka inakuja pia mpaka mgongoni, unakuta mtu amekamatwa, zile misuli zimeshika sana, miguu, kiuno, kwa hiyo inamletea shida. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anakuwa hajui. Unajua kuna wengi ambao wanaishi kwa sababu ya kunywa dawa za maumivu kama tramadol.
Sana. Mhm.
Sasa kuna watu ambao wanaishi kwa nguvu ya tramadol, wakati ni vitu rahisi sana ambavyo ukipitia mtu ukimfanyia kuna 1, 2, 3 mtu anakaa sawa.
Mm.
So lazima mtu ishi kwa dawa.
Okay.
Kwa kweli.
Jamani, huu ndio mgeni wetu na mkika tutajifunza vingi hapa. Watu na migongo yetu tunaikalisha muda wote hapa kwenye viti, madereva na mafundi viriani, yani wengi ambao tuko kwenye maisha hayo au labda matatizo ya mgongo kwa ujumla wake.
Hata mafundi cherehani unajua wanakaa sana.
Uhondo.
Tulisikia Susan Kanora akituelezea kwamba yeye anafanya mazoezi tiba. Mazoezi tiba yanafanyikaje?
Mazoezi tiba yanafanyika kwa mgonjwa ambaye muscles zinakuwa zimeshika sana. Inafanyika pia kwa mtu mwenye stroke. Ndio mazoezi tiba tunavyoifanya. Kuna mazoezi yao ambao tunawafanyia wagonjwa wenye maumivu hayo.
Kwa sasa unakuta wagonjwa mfano wa stroke ni wale ambao wako nyumbani,
Kuna wale ambao wako nyumbani ndio.
ambao wanakuwa wanatarajiwa kufanyishwa mazoezi ili waendelee ku recover.
Wanatakiwa wafanyiwe mazoezi, waendelee kurecover, waweze kunyanyua mikono, aweze kukaa, na ikifikia kuna stage fulani aweze kunyanyuka mwenyewe.
Inasaidia?
Inasaidia sana.
Okay. Susan hiyo ndio kitu anafanya, na anafanya zaidi katika upande wa manyumbani. Sio hospitali, manyumbani. Anakuja nyumbani kwako, anakuja kwa mgonjwa wako, anakuja kwako mwenyewe, inategemea unahitaji huduma ipi kwako wewe au kwa mgonjwa wako pale nyumbani. Kila jambo lina mwanzo. Tupe hadithi yako, jinsi gani ulianza hichi kitu.
Hiki kitu kwa mimi kuanza, kwanza kabisa mwanzoni sikutegemea kama ningefanya kitu kama hiki. Lakini nakumbuka miaka kadhaa iliyopita nilikuwa nipo Nairobi. Na kuna supermarket moja inaitwa Nakumatt.
Uko unaishi kule?
Ya, nilikuwa naishi kule.
Unafanya kazi hapo?
Nilikuwa ni mkazi kama wa kule. Kwa hiyo katika kipindi hicho katika ile supermarket kuna mama wa Kichina alikuwa yuko na mtoto wake. Na yule mtoto alikuwa na ule ugonjwa wa kifafa.
Yupo tu kaja kwenye shughuli zake.
Wako kwenye shughuli zake kila siku, unajua kwenye supermarket kila mtu anafanya shopping zake.
Mhm.
Mimi na hulka ya kupenda sana watoto. Napenda sana watoto. So yule mama wakati yuko mbele, yule mtoto alianguka. Nikaona yule mtoto ananyoosha miguu, anatoa povu. Roho yangu ikasema huyu mtoto
Anakuwa kama anakakamaa hivi.
huyu mtoto ni nini? Mimi nikakimbia nikaenda nikamshika yule mtoto, nikamvua viatu, nikatoa nikachifu yangu, nikaanza kuwa nampepea alafu namfuta.
Yule mama alikuwa hajui kinachoendelea, anaendelea tu kununua vitu. Unajua wenzetu wa rangi tofauti wanakuwa wanajua mtoto wangu tu atanifuata, yani wako vile wanajua mtoto wangu kila kitu anaelewa.
Kumbe mtoto huku nyuma kaanguka.
Kumbe mtoto huku nyuma kaanguka. Basi yule mama amefika mbele tayari, wakati huo kuna watu walikuwa kwenye supermarket tayari walikuwa wameshanizunguka wakiniangalia anachokifanya. Unajua wenzetu wale wana ile tabia ya kuwa kama vile hawajali na kitu, kama mtu akiwa na kitu chake ni chake. Hamna ile ya kusema kuna yule mmoja kama sisi wa Tanzania, ukiona kitu kimefanyika unakimbia kwenda kuokoa. Wenzetu wana ile kwamba ndo kwanza anashikilia cha kwake anakikumbatia. Kwa mimi nilivyokuwa nimekaa pale chini, ilibidi nikae chini, sikujali nilivyokuwa nimevaa, sikujali cha nini. Kwa hiyo nikakaa chini, nikaanza kuwa niko na yule mtoto nampepea, nafanya. Yule mama akarudi, hakutaka kunisemesha kitu kwanza, akaniacha. Basi ikaenda muda, yule mtoto akapata fahamu baada ya muda. Yule mama akaniambia, akaniuliza kwa Kiingereza, acha niongee tu Kiswahili, kwa nini umefanya hivi? Nikamwambia huyu ni mtoto. Akanambia hauogopi? Nikamwambia mimi siogopi kwa sababu ni kitu ambacho tu naona ni cha kawaida. Hakutaka kuongea kitu. Yule mama machozi yalimtoka. Mama watu wa Kichina alitoa pesa nyingi jamani, siwezi kuelezea ni nyingi. Unajua pesa za Kikenya zikiwa zimekaa zinakauka ni nyingi. Akanipa zile pesa. Sasa mimi nikawa nashangaa kwa nini mama amenipa hizi pesa? Ananiambia asante asante.
Wakati huo umefanya tu kama kusaidia.
Mimi nimefanya kama kusaidia.
Kwa kuwa una expect kupewa hela.
Ehe. Yule mama amepiga kama hatua zake mbili tatu.
Hapo mtoto kashasimama.
Mtoto kishasimama, mama yake kamshika. Kwa yule mama akageuka tena. Sasa mimi nashangaa zile pesa, huyu mama amenipa pesa za nini? Akabeba zile pesa zake.
Akarudi akachukua hela yake.
Aha, jamani niliumia sitosahau hiyo siku.
Yaani kwamba kumbe una shida nazo, ngoja nikusaidie.
Ehe, nikawaza kwa nini mtu amenipa pesa alafu ananinyang'anya? Ana tatizo gani? Nikaanza kujifikiria mambo mengi kwa muda mchache. Unajua mtu akishakupa pesa, hamna mtu asiyependa pesa jamani.
Hayupo.
Hamna. Kwa hiyo nilivyoona zile pesa ile kachukua, nikasema kwa nini amefanya hivi?
Kanipa hela afu kaichukua tena kwa nini?
Ehe. Basi alivyochukua zile pesa akaniambia una nafasi? Nikamwambia ndio. Akaniambia tunaweza kuongea? Ndio. Akaniuliza una usafiri wowote nje na nini? Nikamwambia niko na dereva nje. Akaniambia unaweza kunifuata napoenda? Nikamwambia sasa huku nawaza nyumbani, natakiwa nirudi nyumbani, nimekuja kununua vitu nirudishe nyumbani. Lakini bado nikasema lazima nione huyu mama anachoniambia ni nini. Kwa nini anipe pesa alafu aninyang'anye? Nikasema labda anaenda kunipa pesa nyingine zaidi. Kwa hiyo mimi akili yangu yote kwenye ile hela.
Bado yuko kwenye ile hela.
Nikajua naenda kuongezewa pesa nyingine. Nikaenda nikamwambia huyo dereva, nikamwambia bwana, hem twende hivi na hivi na hivi. Akaniambia kweli kuna hivi? Nikamwambia wewe twende. Tukaenda hadi kwa mama anapokaa. Kufika tukakuta nyumba ni nyumba tu kubwa. Lakini nikasema hii ni hospitali ni nini? Yaani nikawa sielewi. Tukaingia mle ndani, unajua ukienda kwa watu lazima utakuwa unaangalia uongei. Tukafika pale baadaye.
Unafanya kauchunguzi. Hapa pakoje hapa kuna nini?
Ehe. Ehe. Akaniambia hapa mimi ndo nakaa, najua nimekutana na wewe katika mazingira ambayo sio. Naomba nionane na wewe kesho. Kama utapotea, mimi hizi hapa namba zangu za simu, kila kitu tutawasiliana kusudi uweze kunifikia. Nikamwambia yule mama sitopotea kwa sababu niko na dereva atanifikisha hadi hapa. Sasa mimi hapo nilikuwa ninaishi Fedha Estate. Niko kama Embakasi. Kaona naye anapokuwa ni mbali, ni waziri akasema ukiacha niende. Kwa hiyo nikaenda, nikaa huku namuwazia yule mama mengi. Kwa hiyo nikawa nacheka na yule dereva nasema huyu mama ni mama aina gani?
Bado hujamuelewa.
Bado sijamuelewa kwa nini anipe pesa alafu aninyang'anye.
Alafu tufike kule aniambie sijui vitu gani nikatafute.
Alafu aniambie tena kesho tuonane.
Sawa.
Uhondo.
Kumbuka kuwa tuko na Susan Kanora, yeye anafanya mazoezi tiba.
Tiba mazoezi.
Anakufanyisha mazoezi. Usifikiri ni yale mazoezi ya kuruka kamba au mazoezi ya kunyanyua vyuma. Kuna mazoezi kulingana na viungo na tatizo la mtu ambalo analo la viungo, mgongo, na hata wale wagonjwa ambao wameparalyze wako manyumbani, na yeye anatembelea zaidi manyumbani kufanya
Ndio. Huduma yake.
huduma hii ya mazoezi tiba. Lakini upo mwanzo, kwa sababu watu wengi husomea awe daktari wa hospitalini, anasoma kuwa nesi ahudumie wagonjwa hospitali, kwenye zahanati, kwenye vituo vya afya.
Ndio.
Lakini Susan yeye ni manyumbani tu ndo anakopita. Ilianzaje? Ndio anatupa mwanzo wa simulizi yake. Sasa mama wa Kichina ukaenda nyumbani akakwambia hapa ndio penyewe kwangu, lakini tuonane kesho.
Mama. Kesho tuje tuyajenge.
Unarudi nyumbani sasa.
Kufika nyumbani tayari nilikuwa nimeshachelewa. Muda ulikuwa umeshaenda, kwa hiyo nikakuta kuna vitu ambavyo vilikuwa vijaenda sawa.
Nikiwa kama mama nikajaribu kurekebisha.
Faster.
Wewe ni mama wa watoto wangapi?
Wanne.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unatakiwa uwahi kurudi nyumbani maana watoto pale kuna vitu walikuwa wanahitaji. Okay.
Kwa hiyo
Umejitahidi.
Yaani wanne lakini bado yuko fit. Yuko vizuri.
haya. Kwa hiyo nikajitahidi, nikafanya haraka haraka kazi zangu, nikamaliza. Sasa nikawa nawaza, hapa kesho nikitaka kwenda nitasema naenda wapi? Lakini nikakumbuka sababu asubuhi nikiamka na ratiba naenda kwenye biashara ambazo nilikuwa nasimamia. Nikiamka nitaenda nitapita huku mpaka ikifika saa 5 nitakuwa nimemaliza. Baada ya saa 5 nitaenda kumuona huyu mama. Kwa hiyo sikutaka kumwambia mtu yoyote yule nyumbani. Nikaamka asubuhi sana hiyo siku. Nikafanya vitu vyangu pale nyumbani, nikamaliza, nikaenda, nikafanya kwenye biashara, nikazunguka huku na kule. Nilivyotoka nikasema lazima niende kwa yule mama. Kwa yule mama alivyoniona akanifurahia sana. Sasa bado moyoni nafikiria huyu mama anaenda kunipa shilingi ngapi leo? Yaani akili yangu yote imefocus kwenye pesa. Nikafika nikaona, lakini mbona huyu mama hapa nyumbani kwake kuna watu wengi. Kuna magari mengi yamepaki, kuna nikiona watu wengi wanashuka, wengine wanatembea kwa shida, wengine wamewekwa kwenye wheelchair. Nikawa nasema huyu mama ni mtu wa aina gani? Hapo hajaniambia kitu chochote. Sasa siku ya pili nikafika pale, yule mama akawa anafanya kazi yake, nikaekwa masaa 2 nimekaa sijaonana na yule mama. Kila anayekuja ananiambia nini unakunywa, nini unakula, nini una, yani kila saa anakuja kunijali nini ninachokifanya, anachofanya hivi.
Ndio, ndio, ndio.
Lakini yule mama ndani ya masaa 2 nikawa sijaonana naye. Ile saa la tatu ndo sasa nikaitwa, nikaenda ofisini kwake, nikaongea naye. Akaniambia hapa mimi ni nyumbani kwangu na hii ni kazi yangu naifanya. Sasa ndo akaanza kunieleza kazi anayoifanya. Akaniambia mimi ninatibu watu wanaoumwa migongo, watu waliopata stroke, watu ambao wana shida ya muscles, ndo kazi zangu nazozifanya. Nikamuuliza, nikamwambia sasa hii kazi unawezaje kufanya? Naona kama uko peke yako na unaona na watu wengi. Akasema hapana, na watu ambao nimewaajiri ni wengi. Ila natamani nikufundishe hiki kitu, kwa sababu moyo ulionionyesha kwa ajili ya mtoto wangu, hata nikisema nikupe pesa utazitumia zitaisha. Naomba nikufundishe.
Mimi ningeambia wewe nipe kwanza, matumizi yangu najua mwenyewe.
Rohoni mimi niliwaza hivyo hivyo, ulijuaje? Sasa hiyo nikawaza kwa nini asinipe pesa niachane naye? Nikamwambia, lakini nikaanza sasa kuweka vipingamizi.
Ili upewe hela.
Nikamwambia muda wangu mimi ni mchache sana. Nakaa huko mtaa huo wa Eastleigh, kwa hiyo nakuwa nikitoka hapo Eastleigh kwenye biashara nirudi huku Fedha Estate. Kwa hiyo ndo nyumbani Fedha Estate, ukija Eastleigh ndo sehemu ya biashara, sijui ukienda wapi kuna vitu vingi. Haya, akaniambia kwa huko Fedha Estate, nikamwambia ndio. Akaniambia mimi nitakuwa nakupa usafiri wa kwenda na kurudi kila siku na Eastleigh ndo kwenye biashara. Nikamwambia eh. Yule mama sasa nilikuwa nashindwa kumuelewa ni nini, mbona asemi? Yaani nilikuwa na ile haraka niambie shida yake ni nini. Haya, akaniambia naomba unipe muda kwanza, nimeitwa. Nikaona amepotea tena kama dakika 40 nzima. Akarudi. Nikiona akirudi anavua magloves anaweka hapo. Nikawa naona ananipotezea muda wangu. Nikamwambia unajua nini? Na haraka naomba niende. Na majukumu pia nyumbani. Niende alafu nitakuja nikuone tena. Akaniambia hapana. Sitokuruhusu uende. Huwezi kuondoka hadi niongee na wewe. Haya, akatoka akarudi akaniambia sasa mimi nataka nikufundishe kitu ambacho hautonisahau katika maisha yako. Hivi vitu ninavyovifanya kuna watu wamesomea, wamefanya, lakini mimi mwenyewe nayefanya hii kazi sikusomea. Nilifundishwa huko kwetu China, nimefanya hizi kazi muda mrefu, nasaidia watu wengi, watu ambao wana stroke wanatembea, mikono iliyokakamaa inashindwa kunyooka inafanya kazi, watu ambao wana shida sana za migongo wote nimewasaidia. Nikamjibu nikamwambia, unafikiri mimi nitaweza hiyo kazi? Au mimi nitaipenda kweli? Naona kama sielewi. Akaniambia nakupa muda, kajifikirie wiki, alafu akaniambia wiki ni mdogo, naomba nikupe mwezi. Ila ukiweza hapa katikati njoo. Niliondoka sikio na mawazo sana. Nikarudi nyumbani nikafika.
Ulienda una matarajio ya hela, ukafika tena una
Alafu pesa si.
Hajakupa hata hela ya soda ya njiani?
Alinipa tu ya nauli, huwezi amini. Bora hata angetoa na ya soda.
Da.
Nauli tu. Hapa akasema hii mtaweka mafuta kwenye gari yenu. Nikaenda nyumbani. Kwa hiyo nikawa na mawazo nyumbani, sijamwambia mtu yoyote kinachoendelea baina yangu na yule mama wa Kichina. Nilichokifanya baadaye nikampigia simu mama yangu. Mama yangu anaishi Arusha. Nikamwambia mama, kuna moja, kuna hiki na hiki. Kuna mtu nimeongea naye Ameniambia inatakiwa tufanye kazi naye, kuna kitu anataka kunifunza. Mamangu aliniambia, "Hebu nenda. Usisubiri, nenda. Huwezi jua katika maisha ni wapi ambapo utajua kuna kitu ambacho wewe ukijui." Ikapita kama siku 4, sikio sikuenda kazini. Nikasema leo naenda kwa yule mama. Basi nilivyorudi sasa akaanza kunifundisha hiyo kazi. Kwa hiyo alivyoanza kunifundisha, mwanzoni nilipata wakati mgumu sana, sababu nilikuwa naona nachoka. Akiniambia fanya hivi, unatakiwa ushike hapa, huu ni mgongo wa mtu, hutakiwi kushika hapa.
Mm.
Inatakiwa ushike hapa. Ukishika sehemu hii, hii ina kazi fulani. Hapa inatakiwa umfanyie hivi. Mgonjwa huyu akija lazima ushike miguu yake, ushike nyayo za miguu yake. Ukishika hapa kila kitu kina sehemu yake ya kufanya. Kwa mwanzoni nikawa naona ni kazi ngumu sana kwa yeye anayenifundisha. Lakini wagonjwa nilivyokuwa nikienda kwake, wale wagonjwa ambao wako serious sana, ndio alikuwa ananiita mimi nawafanyia. Kwa hiyo ananiambia unakumbuka nilivyokupa maelekezo, unakumbuka nilivyokufanyia? Maana alikuwa ananifanyia mimi mwenyewe.
Mm.
Akinifanyia anakuambia naposhika hapa hii ina maana fulani, naposhika huku hii ina maana fulani. Kwa hiyo nikawa nafanya, nikifanya hivi ananiambia hapo unakosea. Rudi hivi. Aniambia saa hiyo hiyo, ataniacha ninafanya, alafu baadaye sasa ananiambia pale ulikosea. Haitakiwi kumfanyia hivi mtu, inatakiwa ushike hapa. Ukiona mtu amepata stroke, unatakiwa mkono wake umejikunja, unatakiwa unyooke. Kuna maumivu anayopata ni makali sana, au vidole mpaka vinyoke ni wana maumivu sana. Kwa hiyo haitakiwi kutumia nguvu sana. Kuna mshipa ambao unatakiwa ushike. Kwa hiyo wakati ukiwa unajaribu kuwa unafanya vile vidole vinyoke, uanzie kwenye vidole, lazima utaanzia
Kwenye huo mshipa.
Kwenye mkono.
kwenye mkono, lazima utaanzia mgongoni, utakuja mpaka ufike huku mkononi.
Kuna mshipa unaenda nao sasa.
Kuna mshipa ambao unaenda nao. Na kabla hujafika hivi anakuambia rudi tena miguuni. Kwenye nyayo za tunapokanyagia sisi.
Mhm.
Kwa hiyo cheza na huku sana, bonyeza hapa, fanya hivi, fanya hivi, afu rudi kwenye mkono. Kwa hiyo alivyokuwa akinifundisha, nikirudi kwenye mkono nikiwa nafanya hivi, naona ule mkono wa mtu una kidogo unakuwa umerelax.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa kidogo unaenda unanyooka, ukiendelea siku nyingine unakuta kidogo kidogo vidole vinaanza kunyooka, maumivu yake yanaanza kupungua. Ndo nikaanza sasa kupenda hii kazi.
Ukaona kumbe ninafanya kitu kina maana.
Na unajua kama usipopenda kitu hata kama ufanyiwe nini huwezi, lakini nilijikuta nimependa sababu nilikuwa nikiona watoto wadogo wanakuja wanaumwa, nikiona wazee, roho yangu ikawa inaumia, kwa nini mtu aishi na haya maumivu?
Wakati na uwezo wa kusaidia kidogo.
Siku moja akanipa kazi ambayo mimi iliniumiza sana mgongo. Niliumwa sana, baadaye sasa akaniambia nataka nikufanyie. Mimi ndo nilielewa mtu akija ananiambia anaumwa mgongo, maumivu anayopata yakoje.
Mgongo usikie tu.
Mgongo rafiki yangu usiusikie kwako, usikie kwa mtu mwingine akwambia naumwa mgongo, lakini ambaye unaelewa mgongo unaumaje, lazima utajua mtu ni maumivu kiasi gani anayopata. Kwa hiyo ikawa yule mama hata kama akisafiri kwenye kliniki yake ananiamini nipo, kwa sababu alikuwa ananifundisha vitu vya ndani sana. Tofauti na wale wote ambao nimewakuta pale yuko nao. Kwa hiyo akawa na uhakika. Kwa hiyo nikawa na wale wagonjwa ambao wakifika hata wakinikuta mimi sipo hawezi kulalamika. Ni sawa na hii leo nikianza kumfanyia mtu tiba, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu anaona mabadiliko. Siku ya hata nikimpeleka mtu mwingine ambaye mimi nimemfundisha, yule mtu lazima atasema naomba unitie fulani. Namtaka fulani. Sababu mtu anakuwa kuna wagonjwa ambao wamekata tamaa. Lakini ukifika ukianza kuwafanyia tiba, wakianza ile nuru anaanza kurudisha, mtu anaweza kuamka kukaa, alikuwa hawezi. Anaweza kula peke yake, anaweza kujaribu kunyanyuka na kitanda, anazunguka na kitanda, anatembea. Siku nyingine anaomba ashikwe kidogo, atembee, atoke nje. Sasa ile hatua ikifikia kwa mgonjwa kama huyo, unakuta hata ukimpeleka mtu mwingine hawezi, ananitaka mimi.
Anakutaka wewe.
Uhondo.
Yote ni mafunzo na baadaye ukaanza kuona ni kitu ambacho unaweza kukifanya. Ulianza wakati gani kukiapply sasa katika shughuli zako? Labda ulitoka kwa mama wa Kichina, ulifanyaje fanyaje, vilikuwaje?
Baada ya kutoka kwa mama wa Kichina nilikaa naye kama miaka 3 akinifundisha hizo kazi. Baada ya kutoka hapo sikuwa na hilo wazo la kufanya hii kazi. Kweli nikaa muda, sikufikiria kama tafanya. Kwa hiyo nikaanza tu kufanya zile kazi za mtaani. Ukiona mtu anaumwa, unamsaidia. Mtu akiwa analalamika mgongo, anambia tunaomba nije nikutibu. Naomba nikusaidie kwa sababu unaumwa. Lakini sasa ikafikia kuna kipindi nikasema wacha nifanye hii kazi. Kwa hiyo nikaanza kuifanya. Nimekuwa nipo Arusha sana pia, nikisema nikifika Nairobi nakuwa niko na watu wengi sana. Nikisema tu nipo Nairobi nakuwa na watu wengi sana ambao wanataka tiba yangu. Sababu ile mama tayari alishaondoka. Hayupo.
Aliondoka Nairobi.
Aliondoka Nairobi.
Kwa hiyo hayupo tena. Kwa hiyo nikisema tu nipo, wanatokeza watu wengi sana. Kwa hiyo sasa mimi sana nilikuwa nipo Arusha, nilikuwa sana nipo Arusha na Nairobi pia. Kwa baada ya kuja Dar es Salaam sasa ndo watu wakaanza kujitokeza wengi. Na mimi kama si kama nilikuwa nikitangaza sana ama nikiwaambia watu nafanya hiki. Ila nikikutibu wewe, ukiona mnaendelea vizuri unamwambia na mwingine. Kwa hiyo unakuta watu wananipigia simu, nimepewa namba yako ya simu na fulani, nimepewa namba yako ya simu na fulani, nimepewa namba. Kuna watu wengine wanawatibu, unaona tu wanakuposti bila wewe kujua. Unakuta nimeona kwenye page ya mtu fulani amekuposti, umemsaidia, alikuwa akiumwa. Ndio nikasema acha na mimi sasa niendelee kutumia na hii page yangu nikiwa najaribu kuambia watu, sababu najua tiba ninayofanya inasaidia ni watu wangapi. Kwa ndo nikaendelea hivyo.
Uko umeishi Nairobi, umeishi Arusha na upo Dar es Salaam. Nairobi umehama kabisa ama utarudi? Arusha ni nyumbani, wewe ni wa wapi?
Mimi ni Msukuma.
Okay.
Ya, na nyumbani ni Arusha, lakini Nairobi nimehama kabisa. Ya, Nairobi nimehama, kwa sasa hivi nipo Arusha, lakini sasa hivi nipo Dar es Salaam.
Ndio umehamia Dar es Salaam sasa.
Ya, ndio sasa nataka niweke makazi yangu rasmi Dar es Salaam.
Okay.
Okay, karibu sana.
Karibu da.
Asante. Asante.
Karibu sana.
Na Dar es Salaam vipi? Umeshaanza huduma, una operate vipi? Kwa sababu labda ni mkoa ambao hukuwahi kuishi.
Ya, nimeanza mwanzoni nilikuwa napata tabu sana kwa sababu nilikuwa sijui sehemu. Mtu akiniambia anakaa Mbagala, mwingine akisema anakaa Manzese, mwingine anakuambia anakaa Tabata, sipajui.
Hupajui.
Kwa hiyo naanza kuuliza. Nikasema nikitaka kujua sehemu lazima nicheze sana na daladala. Najua kitu kubwa ni Makumbusho, napokaa mimi Kinondoni. Nikifika Makumbusho sio mimi si muoga kuuliza. Kwa hiyo nitauliza, jamani, gari inayoenda Mbagala inapandiwa wapi? Ama nataka kwenda Tabata nitapitia wapi? Ama nataka kwenda sijui wapi? Yani nauliza. Kwa hiyo nikajikuta ninaenda, nikaanza uzoefu, nikawa naenda kila sehemu. Sasa Dar es Salaam muda mfupi, lakini naijua.
Safi.
Sababu nimekuwa ninaenda kila kona.
Kulingana na kazi unayoifanya, hamna kitu kizuri kama kuona kinakupa matokeo. Yaani mgonjwa unaenda mara ya kwanza, ya pili, labda mwezi unamhudumia, unamhudumia mpaka unaona matokeo kabisa hivi.
Ndio.
Nipe moments ambazo uliona kabisa mgonjwa wako akinyanyuka, akipona kutokana na mazoezi tiba ambayo uko ukimfanyia katika wakati ambao labda ulimkuta yuko vibaya mno.
Wagonjwa wangu ni wengi ambao walikuwa hawawezi kunyanyuka na wameweza kutembea. Nikisema kwenye peji yangu kuposti wengi sana sijawaposti. Kuna watu ambao ni wakubwa, kuna watu ambao ni wazazi wa watu ambao ni wakubwa serikalini, kuna watu ambao, kwa hiyo vitu vingine kuposti sana unaogopa.
Kuna privacy fulani.
Yes, kuna private huwezi kuposti, lakini ni wengi ambao wamenyanyuka na wanatembea.
Serious? Du. Unafanyaje?
Yani mimi na
Mimi nataka kujua huwa unatumia mafuta ama kuna kitu unatumia?
Vitu unavyotumia yani nini?
Yes, wakati unatufanyia.
yani kikubwa nakumbuka yule mama alikuwa anasema mikono yako ni kitu kikubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu kuliko ni mashine. Kwa sababu mashine utaiweka itafanya, lakini mikono inapokuwa nikipita kwa mtu najua kabisa, na naweza nikapita hivi nikakwambia Sofia, hapa una shida fulani.
Ukiwa unamshika unamgusagusa.
Yeah, hata ukienda hospitali utaambiwa hapo hiyo sehemu una shida. Kwa sababu tayari ni mikono yangu nimepita, na ndio maana huwa napenda kujiambia mimi na magic hand. Kwa sababu naweza nikapita hivi nikajua, yes, naweza nikapita hivi nikasema huyu mtu ana tatizo hili hapa, huyu ukienda sehemu fulani hivi ni shida, na anakwambia.
Mikono ya maajabu.
Na saa nyingine anakwambia nenda hospitali.
Tunaendelea na mazungumzo yetu na tunaelekea ukingoni ukingoni.
Kwa kweli.
Na haya uliza basi.
Nataka tu nijue kitu kimoja. Unajua anafanya huduma za kuwafuata watu majumbani, Dina. Nataka kufahamu zile challenge unazokutana nazo unapoenda nyumbani, hasa kwa wagonjwa ambao unawafuata. Iwe wa kiume, iwe wa kike, kwa sababu najua kitu chochote kina challenge zake.
Kila kazi ina challenge yake. Na upande kwa wamama unafanya kazi zako vizuri, lakini kuna wale ambao ni wakaka wa baba tuwaite.
Kina Swebe.
Yes, kina swebe hapo. Unakuta mtu anaumwa, anaumwa kweli, lakini akishaumwa, akishafanya session ya kwanza, ya pili, ya tatu, akishapona, ile session ya nne na kuendelea, unakuta anataka kujaribu ile isiwe tena ile kutibiwa yeye, alete vitu vingine. Sasa kwa mimi huwa nikiona kitu kama hicho huwa nasitisha huduma.
Yaani unamtelekeza mgonjwa.
Anakuwa anataka nini?
Yaani unakuta mtu umemfanyia, ni mgonjwa ndio, ni kijana kaumwa. Ukishamfanyia session mpaka tatu, akishajiona amekaa sawa, ameweza kunyanyuka, yale maumivu ya mgongo hapati kama sobo umesema muscles zinakusumbua sana.
Yes, of course.
Unajua muscles zinatesa sana.
Najua mimi mwenyewe yani nikipata tumbo la kuhara, nikienda ya kwanza, nikienda ya pili, ya tatu nasimama wima.
Kwa hiyo hiyo hali ikimtokea mtu akishakaa sawa, unakuta baadaye sasa akishapona ila amekaa sawa, anaanza tena kuingiza mambo mengine.
Anakutaka.
Basi wewe unatakiwa ufanye huduma yako kijeshi kwa wanaume, kaa vizuri, heka hivi. Ile mirindimo.
No, lakini wakati ule anakufanyia unakuwa mgonjwa.
Sisi tunaathirika na mirindimo wanavyopita kwenye penyo penyo za masikio yetu, zinaenda kutengeneza gorofa la barafu huko. Umeelewa? Kwa hiyo wewe tuhudumie kijeshi.
Wewe ni mgonjwa, kama ni mgonjwa unatakiwa uhudumiwe kwa mapenzi
Ili uondoe.
Kwa mapenzi ndio.
sana, kwa sababu huyu anapokuja ni muda ambao unajisikia maumivu. Huyu hafanyi massage kwamba anakuja kukufanyia kwa raha, amekuja kama mgonjwa, anakupa tiba.
Mgonjwa sasa alishapona.
Kwa hiyo mgonjwa anataka majaribio.
Fanyeje tena?
Sasa majaribio inatokea, nakutana ndio na
Inatokea sana hiyo.
Sisi wa baba wakorofi.
vijana hivyo. Kwa hiyo nikishaona hivyo huwa na tabia nitaanza sababu. Kwa sababu kujiepusha, huwezi kumharibia mtu kwa sababu ni kazi yangu naifanya.
Foleni.
Ndio.
Kwa hiyo nitakwambia tu leo sina nafasi na wagonjwa wengi.
Na wagonjwa wengi
Unamkomesha kimomo, unasema bora ufe tu.
Naweza nikakupangia appointment ya miezi miwili mbele.
Swebe ni nini?
Yani kimomo kwa sababu kamkera.
Siwezi kukwambia ufe.
Kakukera. Kimomo sasa huyu kumbe ajui huyu kama aheshimu kazi yangu, bora afilie mbali.
Hapana, sikwambia.
Ndio kesho si naumwa, kesho kutwa. Sasa mtu sina apoteza hivi maisha.
Siwezi kukwambia ufe, lakini ndo unakuta sasa ile naanza kuwa na ya hata siku unaumwa kweli nakuwa naogopa kuja.
Huwezi tena kurudi.
Unaogopa. Lazima uogope.
Nitakwambia nipo mkoani.
Na wako wa mama?
Kwa mama wanaofanyia hawana changamoto sana.
Sema
hawa.
Sema wao wanakuwa ile ukifika utawafanyia tiba yao, ukimaliza.
wananongwa hapa hapa.
Na mimi huwa nikienda kwa mama mara nyingi napenda kumwambia aitwe mume wako aone ninachokufanyia. Kwa sababu kuna siku utakamatwa kuumwa sehemu fulani na mimi sipo.
Mi sipo.
Lazima mume wako atakusaidia wewe hapa. Na nitamwambia mimi na tabia kuelekeza mtu. Mimi nimefundishwa bure. Kwa nini sisaidie mtu? Na kutoza pesa ndio, lakini nafikia stage nakwambia nakufundisha, nitakuja hadi lini? Mgonjwa ameshaendelea vizuri, lakini ukisikia siku anakwambia ana shida hii, mshike hapa, bonyeza hapa, fanya hivi, hii unakuta inamsaidia mtu na maisha yanaenda.
Wewe ujumbe wako kwa jamii na watu wote kwa ujumla ni upi?
Kwanza kabisa naomba Dina niseme kitu, Dina, Swebe na Sofia na Watanzania wote wanaonisikia. Naomba niwaambie kitu kimoja. Kwanza napenda kuwashukuru familia yangu. Imekuwa mstari wa mbele katika kuniambia fanya hivi, usikate tamaa, usifanye hivi. Na pia namshukuru rafiki yangu mimi. Unajua nikisema sina rafiki nitakuwa mwongo.
Yeah.
Ama ni mpenzi wako?
Yes, mpenzi wangu mimi.
Baba watoto?
Sie huyu wa sasa hivi ni shonge anaye Jamaika.
Ah, wewe bana, wewe usiingilie
Tuendelee.
Swebe,
Endelea mama.
maisha ya watu.
sikiliza basi. Kwa hiyo namfurahia kwa sababu amekuwa ni mstari wa mbele, ndo amekuwa kwanza kunitafutia watu.
Okay.
Haoni aibu akikaa sehemu anakaa anaanza kuniongelea mimi. Akisikia kuna mtu ana shida fulani anasema hapana, muone huyu dada atakusaidia.
Yeah.
Na uhakika pamoja na kazi zake anafanya, lakini bado anakuwa na hilo. Mimi namshukuru sana popote alipo na ananisikiliza
Anakusupport.
Okay, hongera bwana.
hata kama
Wanaume. Kibaba hicho kinatoaga ushauri, kinasifia.
Yeye tena kipengele chao cha kusifiwa.
Kipengele chao cha kujidai.
Ndio si sekta yetu hiyo.
na pia napenda kuambia Watanzania tujiekee. Unajua hii tiba sio lazima uambiwe hospitali ufanye. Sio lazima uumwe. Mimi nafanya kazi na sana ubalozi wengi nafanya nao kazi. Wenzetu wale wamejijengea, kila wiki anafanya session moja mbili. Anakuambia tunakaa sana ofisini, tunasimama sana, naendesha gari muda mrefu kwenye foleni, lazima mgongo unakuwa unaniuma. Siwezi kunywa dawa, nasafiri sana. Tiba yangu kubwa ni wewe. Kwa hiyo watu wengi mimi naomba wajue hii tiba ni muhimu sana. Usingojee mpaka utakapoambiwa hospitali fanya hivi.
Okay.
Na hii tiba tunayoifanya, unajua kuna kipindi cha nyuma watu walikuwa wanachukulia kama uuni. Kuna watu wanaofanya uuni ndio.
Kuna massage zile za kumasajiana na kuna hii ya kwako wewe.
Hii tiba.
Tofauti. Hii tunaongelea tiba.
Tofauti kabisa, kwa sababu ya mimi nafanya tiba. Hata hizi massage za kawaida mimi nishaenda kutest nione zinakaje. Kwa sababu nitaka nijue utofauti wetu ukoje. Nikaona tuna tofauti kubwa sana, lakini mimi ninachokifanya ni massage tiba.
Ambayo sio ya kubonyeza bonyeza
Yaani mimi ninakufanyia, tunafanya mazoezi tiba ambayo namfanyia mtu.
na viungo vinauma.
Yes, na viungo vinauma na mtu anakaa sawa, kama alikuwa na Shida, mgongo unamuuma, mgongo utaacha. Kuinama alikuwa hawezi, ataweza. Muscles zinashika sana kama Bwana Sobe pale, zinaacha.
Lakini utofauti wenu ukoje wewe na mtu wa massage? Au kwa sababu anatumia mafuta wewe unaangalia wapi panauma?
Mimi natumia dawa pia za kumfanyia mtu. Unajua massage za kawaida ni tofauti sana na sisi. Wale wanafanya, mimi huwa nasema wanafanya kuhamasisha. Ndio maana wamama wengi akisikia hata mume wake akimwambia ninaumwa, akisema anataka kufanya hiki kitu, mama anakuwa mkali.
Kuhamasisha.
Kwa sababu anajua asilimia kubwa wanafanya ile ya kuhamasisha.
Ya kuhamasisha
Ah, okay, tunahamasika
na sio tiba.
Mna
sana.
Ile sio tiba, yeah.
stimulate.
Sasa ndio Sobe anapenda kama hizo, na anakuambia mimi muscles zinanisumbua, lakini akienda kule kesho imemkamata tena. Sababu anaenda kuhamasishwa.
Ila wewe unahakikisha arudi tena kulalamika.
Hawaendi kwenye tukio.
Ya, mimi nataka usirudi kulalamika, ukae sawa.
Na ni aina ya mazoezi tiba ambayo ukifanyiwa unahitaji mapumziko.
Yaani kule.
Na ni sababu ndio maana napenda nikimfanyia mtu akiwa nyumbani, asilimia kubwa lazima atalala. Tiba yangu nikikufanyia lazima utasikia usingizi.
Kwa maana hii inaanza kupata kitu kimoja kutoka kwako ulivyosema inahamasisha. Zile za masaji nyingi wakishafanyiwa mwanaume hamalizi kufanyiwa hajafanya mambo yake yale. Kweli?
Hajafanya wapi?
Hajafanya nini?
Nyingi zina skendo mbaya.
Hapo uko na mtaalamu, unakosea sasa, unaingilia taaluma.
Hajafanya wapi?
Sasa huyu yeye anakwenda kwenye eneo linalouma, wewe huwezi kuamka Swebe. Si ndio dada?
Lazima utapata usingizi.
Mimi nataka Sofia niambie kwamba kabla hajamaliza anafanya vipi yani?
Saa 6 mchana.
Yaani nilipokushuka shu.
Kuelezea pagumu.
Unajua yeye, mimi naomba nimsaidie.
Asante.
Anachokiongelea ni kile, unajua kuna hizi massage nyingi za kawaida watu wengi wanakuwa wanaziongelea kwamba mtu anapoenda kufanya massage ya kawaida unakuta kuna mambo mengine yanayofanyika.
Hey.
Yaani hiyo ni sifa mojawapo, si kama kuna sehemu nyingine pia nimeshaenda kuhojiwa naulizwa, je, na wewe unafanya zile massage kama za mtaani ambazo mtu kishamfanyia anamalizana na wewe?
Nafaa massage na night dress.
Sasa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hujaona mambo eh? Utembei.
Sasa hiyo ni tofauti. Mimi ya kwangu nayofanya ni tiba, sio massage zile za kusema wanazofanya watu wengine za
Huyu ni tiba, sio massage, tiba.
Haya, tuambie unapatikanaje kwa wale ambao watahitaji huduma yako.
kuhamasisha. Mimi napatikana kwanza Instagram natumia Susan Kanora. Hiyo ndo natumia sana. Na Susan Kanora iliyoungana, haina space.
Iloungana.
Na ukija kwa simu, na pia kwenye peji yangu nimeandika namba yangu ya simu. Labda kuna wengine hawana Instagram, lakini napatikana kwa 0763 83 27 57.
Taja mama, taja.
0763 83 27 57. Susan Kanora.
Kwanza nimekupenda hata uvaaji wako ukienda kumfanyia unavaa kama dokta. Tofauti yako na watu wengine.
Anavaa kama daktari.
Yes.
Mimi nitakuja maana nakaa sana kwenye kiti kama hivi masaa matatu nimekaa, nitahitaji mgongo wangu
Kweli.
Tunyoosha.
uwekwe sawa. Maana huwezi jua, si ndio tumeambia tusubirie tuitwe kwa daktari.
Ndio.
Kama mimi ninaambia watoto wangu wanikanyage tu kila siku. Nikifika nalala naambia nikanyageni, mgongo unakaza unauma.
Alafu naomba niseme kitu, hamna kitu kibaya kama ile mtu anavyokukanyaga mgongoni.
Tume.
Unajua unapokanyagwa huwezi kujua mtu anapokukanyaga ni sehemu gani, kumbe ndo anakuletea tatizo.
Ndio anakuharibu.
Kuna ile mtu mwingine anakuambia akijinyosha mpaka asikie viungo vyake vimelia.
Nimedata.
Ile ni mbaya sana.
Kama mimi nikikanyagwa nasikia kabisa kata.
Hiyo ni mbaya sana. Unakuwa unaongeza tatizo bila wewe kujua.
Ndio baadaye huko tena vitu vishaharibika.
Baadaye huko unaanza nasikia hivi na kuwa hivi. Unajua ugonjwa kuingia ni rahisi, ila kutoka
Kazi.
Ngumu.
ni kazi na ni polepole sana.
Jamani tusikanyagwe.
Wale wa kukanyaga migongo muache, mnaharibu migongo hiyo. Saa hizi huwezi kuelewa, baadaye utaiona.
Sababu unakanyaga na mtu ana kilo 60 au ana kilo 200 unakanyaga naye.
Hapo. Haya, hebu tuondoke bana.
Tegemea nini?